Mtazamaji wa PMTV, hii ni PM Sport Update, tukiwa tunaendelea kujuzana yale yote ya kimichezo yanayoendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Petro Mzigu, nikiwa naendelea kukuhabarisha yale ya kimichezo. Bwana, utakumbuka kwamba siku za hivi karibuni ni kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wamekuwa wakimisi Djigui Diarra, huku wakionyesha kidogo kutokuwa na imani na golikipa Metacha Mnata, lakini ikiwa ni hali angalau kidogo kwake Abu Twalibu Msheri. Sasa hali hiyo pia ipo kwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi, ambapo unaambiwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema katika makipa watano bora kwenye AFCON ya msimu huu basi Djigui Diarra yumo. Diarra alicheza mechi zote za AFCON katika timu yake ya taifa ya Mali mpaka walipotolewa hatua ya robo fainali dhidi ya Ivory Coast dakika za mwishoni kabisa. Anaporejea katika kikosi chake cha Yanga Alhamisi, kocha Gamondi amempongeza lakini pia Aziz Ki kwa kiwango kizuri, ingawa hajafunga bao lolote, ila hakuwasahau wachezaji wa Taifa Stars akisema wamefanya kazi nzuri. Akiendelea kumzungumzia Djigui Diarra, Miguel Gamondi alisema ndani ya kikosi chake Diarra ni shujaa kwa hatua ambayo amefika yeye pamoja na taifa lake la Mali. Anaamini mashabiki wa timu hiyo watampokea kwa heshima kwani wamemkumbuka. Gamondi aliendelea kuongeza kuwa wachezaji sasa wanarejea klabuni kwao na wanatakiwa kusahau kuhusu matokeo ya AFCON na badala yake waendeleze makali yao, na kama wamelikosa taji la AFCON basi watapata wakiwa ndani ya Yanga. Diarra katika michuano ya AFCON amecheza dakika 450. Katika mechi hizo ameruhusu jumla ya mabao 4 huku timu yao ikiwa imefunga jumla ya mabao 6 katika michezo mitano. Chanzo cha kuaminika kinaeleza kuwa simu zilianza kuita kwa kipa huyo Djigui Diarra kutokana na uwezo mzuri aliyouonyesha, na hivyo huenda baada ya msimu huu Yanga wakawa na kibarua kigumu cha kuweza kushindana na vigogo ili kumbakiza mchezaji huyo. Diarra ni kipa namba 1 wa Yanga, alifanya kazi kubwa msimu uliopita na kufikisha timu hiyo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kuipa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kufuatilia yale yote ambayo yanaendelea kupitia PMTV.